Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Zahmid TV popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Jifunze Hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kipindi ambacho lengo lake kubwa ni kuielimisha jamii juu ya hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo katika kipindi chetu kutakuwa na wanafunzi kutoka shule ya Ibun Jazary Secondary School, wanafunzi ambao watatuandalia hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tupate mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jina langu ni Abdul Aziz Hilal, nikuase kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tupate mafunzo bora zaidi kwa pamoja. Karibu.
Zahmid TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi, siku ya leo tutajifunza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe tayari kujifunza. Insha Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra'ul Qur'an. Iqra'ul Qur'an. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Iqra'ul Qur'an.
Iqra'ul Qur'an,
Someni Qur'an.
Someni Qur'an.
Fa innahu, kwani hakika Qur'an,
Fa innahu, kwani hakika Qur'an,
yati yaumal qiyamati,
yati yaumal qiyamati,
itakuja siku ya Kiyama,
itakuja siku ya Kiyama,
shafi'an li ashabihi,
shafi'an li ashabihi,
kuwaombea msamaha marafiki zake.
Kuwaombea msamaha marafiki zake.
Ndugu wanafunzi, hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu
alaihi wasallam
ambayo ina mafunzo mengi kwetu sisi. Ningeomba kujua mafunzo mbalimbali kutoka kwenu. Nani wa kwanza? Tunaanza na Lukman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Lukman Faraji, nasoma shule ya Ibun Jazary kidato cha kwanza. Nimekuja hapa mbele yenu kutoa mafunzo ya hadithi aliyosoma mwalimu wetu. Katika hadithi hii tunapata mafunzo mbalimbali. Miongoni mwa mafunzo hayo ni kwamba Qur'ani inatusaidia katika dunia yetu na akhira yetu. Qur'ani ni chanzo cha riziki. Kwa mfano, mashehe wetu wameneemeka kutumia Qur'ani kama Sheikh Kaporo, Sheikh Othman, Sheikh Nurdin Kishi. Hivyo basi tunajifunza kwamba mtu akiwa na Qur'ani au kuishi na Qur'ani inakuwa ni chanzo cha riziki kwake yeye. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
طيب. ما شاء الله. طيب طيب.
ما شاء الله.
طيب طيب.
ما شاء الله.
Anayeweza kutupa faida ya hadithi hii ni nani? Ndugu yetu Tahir, njoo tupe faida kidogo.
Uthman, nasoma katika shule ya Ibn Jazary kidato cha kwanza. Faida nyingine inayopatikana kutokana na hadithi hii, mtu akifa Qur'ani inaenda mbele ya Allah kumwombea msamaha kwa madhambi yake aliyotenda hapa duniani. Mtu akiwa hapa duniani akisoma Qur'ani na kuifanyia kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, itaenda kumwombea msamaha kwa Mola wake kwa madhambi aliyoyatenda hapa duniani. Hivyo basi tusome Qur'ani kwa bidii ili ije kutuombea msamaha kwa Mola wetu tutakapokufa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tumemsikia Tahir alipotupa mafunzo ya hadithi hii. Wa mwisho anayeweza kutupa faida ya hadithi hii ni nani? Tumsikilize ndugu yetu Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Suleiman Haji Suleiman, nasoma shule ya sekondari Ibn Jazary kidato cha kwanza. Nipo hapa mbele yenu kuwapa faida katika hadithi hii. Yaumul hisabu au siku ya Kiyama, Qur'ani itakuja mbele ya Allah na kukuombea msamaha, na Allah atakusamehe madhambi yako, na hapo ndipo utakwenda peponi. Allah tujalie wote twende peponi. Amen. Na hayo ndiyo mafunzo niliyopata katika hadithi hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tayyib, tayyib. Tayyib, tayyib. Hivyo basi, haya ndio mafunzo tuliyopata katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndugu zetu, hadithi hii inatufundisha kuwa Qur'an inatoa faida hapa duniani na kesho akhera. Hivyo basi, nawahusia ndugu zangu, tuisome sana Qur'ani ili tupate faida hizi. Tukutane tena wakati mwingine na kwenye darasa nyingine ili tujifunze hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, natumai umejifunza kwa upana zaidi juu ya hadithi ambayo wanafunzi wa Ibn Jazary wametuletea kwa siku ya leo. Binafsi nimejifunza ya kwamba mtu akisoma Qur'ani na kuifanyia kazi vizuri zaidi itamfaa katika dunia yake, lakini pia kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itaenda kumtetea. Je, ndugu yangu mtazamaji, umepata mafunzo gani? Tuandikie hapo chini mafunzo uliyopata. Usisahau kusubscribe, kushare na comment channel yetu ya Zahmid TV. Endelea kufuatilia Zahmid TV ili upate mafunzo mengi zaidi kutokana na dini yetu ya Kiislamu. Jina langu ni Abdul Aziz Hilal, ni kuase kufuatilia vipindi vinavyofuata katika Zahmid TV ili tupate kuelimika pamoja. Hadi wakati mwingine, kwaherini.
Zahmid TV.